Vipi dokta? Dokta.
Vipi? Safi. Mgonjwa ndo huyu? Mgonjwa? Mgonjwa. Habari yako?
Salama dokta, karibu.
Basa, pole.
Asante baba.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo. Pole.
Asante baba.
Pole sana.
Asante, karibu baba.
Asante.
Sasa dokta, mimi naomba nikuache kidogo.
Naam. Hamna shida.
Haya. Nakuja sasa hivi.
Hamna shida.
Okay. Shangazi, nakuja.
Haya baba.
Naam, shangazi. Unanikumbuka? Nimerudi tena. Unanikumbuka?
Ndiyo baba.
Mimi ndo yule dokta niliyekuja hapa ukaniletea maneno yako mengi na ukanitukana. Ila pamoja na yote mimi nimekuja tena leo. Hivi akili zako zipo sawa sawa kweli? Naongea na wewe, akili zako zipo sawa sawa?
Ndiyo dokta.
Haya sasa, je, kwa yale maneno ulioniambia na yale maneno ulionichamba, ningegoma leo kuja hapa kujua hali yako na afya yako. Umeona sasa? Leo hii yamekukuta kama hayo hapo, unahitaji msaada. Je, nikusaidie au nikuache ubaki na ugonjwa wako?
Naomba baba, naomba unisaidie, naomba unitibu. Na lingine naomba msamaha babangu. Kwa yote nilokufanyia naomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe babangu.
Mimi nishakusamehe, lakini bila shaka ndio ukae ukiikumbuka ile kauli inayosema usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Aya sasa yamekurudia mara ya pili. Unajua sasa nilikuwa nataka nikwambie, hivi umefanya vipimo gani hivi karibuni mama yangu?
Hapana baba.
Unajua dokta? Dokta, ilikuwa hii ni perfume.
Naam.
Ilikuwa na kama vipi tumpulize pulize hapa kidogo.
Ah, kweli.
Kule ili
Hamna shida bila shaka. Sasa ndugu yangu Kapipi,
na
kwa huyo hapa tatizo lake na jambo lililomtokea, cha kwanza mlichukua vipimo tofauti tofauti vya maradhi labda ya zinaa au labda mmeenda kumfanyia vipimo vyovyote au kuna dawa yoyote aliyotumia, kwa sababu hii hali sio ya kawaida hii. Hii hali sio ya kawaida.
Dokta,
Ni zaidi ya mtu aliyeoza.
ukweli uko wazi.
Ndio.
Wewe ndo mtu wa kwanza kabisa kutaka kujua afya ya huyo mgonjwa. Yaani wewe ndo mtu wa kwanza kabisa. Kwa hiyo tunaomba matibabu yote yaanze mwanzo.
Sasa kwa huyu hapa hali yake nayo muona nayo. Kwanza macho yake ukiangalia inaonekana kabisa ni mtu ambaye amekosa virutubisho baadhi kwenye mwili wake.
Hilo kweli.
Kwa hiyo ingewezekana ilibidi umbebe ndugu yako uje naye hospitali. Hilo ni jambo la muhimu, zingatia. La sivyo inabidi tuchukue damu yake, tuchukue mkojo wake na baadhi ya vitu vingine labda, lakini hivyo ndo vya muhimu kwa sasa ninavyoona, ili tuweze kumsaidia ndugu yako. Huyu anakoelekea ni RIP.
Nisikilize dokta.
Unalielewa hilo?
Dokta, nisikilize.
Ndio.
Naomba uchukue hivyo vipimo, hivyo vitu vinavyohitajika vyote. Ikiwezekana kucha, nywele, hata ngozi yake ubebe. Lakini asitoke hapa nyumbani. Hebu ashumu mtana anapita na harufu hii. Itakuwaje?
Ndo kama hivyo ndo linahusika vitu kama hivi sasa. Kwa sababu hii hali yake ni mbaya, zingatia. Tubebe hivyo vipimo vya damu pamoja na mkojo wake kwa ajili ya kwenda kufanya vipimo kule hospitalini ili tujue anatumia tiba gani. Kama itashindikana hii juu ya hilo, itabidi pia kuna baadhi ya maradhi yapime ambayo ni maradhi yasiyo ya, kama unavyojua wewe kuna maradhi mengi. Unajua mtu anaweza akawa ni mzima lakini ana ugonjwa wa kutoa harufu. Umeona? Hayo yote ni maradhi. Kwa hiyo tutajua baada ya kupata hivyo vipimo vya muhimu. Damu, mkojo wako kidogo. Usije ukajaza lita. Itakuwa haifai.
Shu, leo nimekuja kistaarabu tu, sikuja kwa shari. Hasa mwanangu, wewe unamtaka mwanangu Kapipi wakati unajua kabisa ana mke, unategemea nini mama? Hasa mimi kilichonileta hapa mwanangu, nilikuwa naomba ombi moja tu, umfungue mwanangu kizazi. Alafu mimi swala la wewe kutaka kuolewa na Kapipi niachie mimi.
Mama, nashukuru kwa kuja. Cha pili, itakuwa ngumu mimi kumfungua kizazi Kapipi kwa sheria nilizoziweka.
Huku tayari kuolewa mke wa tatu? Maana tayari yule mwenzio sasa hivi ana familia zake.
Mama, mimi nipo tayari kuolewa na Kapipi. Niwe wa kwanza, niwe wa pili, niwe wa tatu au wa nne au wa tano, haijalishi. Imradi mama, mimi nataka niwe na mwanao.
Basi mimi ninachokiomba, mfungue kwanza kizazi, alafu niachie mimi, nitaenda naye taratibu, nimsikie atasemaje. Kwa sababu uamuzi uliochukua sio uamuzi mzuri.
Naomba Kapipi aje hapa. Nitajua mimi jinsi gani ya kumfungua. Kwa hilo ondoa shaka.
Sidhani kama atakuja. Mimi ningependa tulimalize mimi na wewe kwanza. Alafu tukishamaliza ndio mimi nitamshawishi aweze kuja kwako.
Niambie mamangu.
Nimekuita hapa mwanangu. Hali sasa imeshakuwa mbaya. Jana mjumbe alikuja hapa nyumbani. Kutokana na hali ya shangazi yako ya kunuka, majirani wamesikia, wameenda kutushtaki kwa mjumbe. Na mjumbe mwenyewe alivyokuja jana, ile hali pia ameisikia kabla hajamuona shangazi yako. Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu, fanya juu chini, mtoe shangazi yako humu ndani, mpeleke hospitali.
Mama, mbona hili jambo la kumpeleka shangazi hospitali tayari nishachukua hatua na dokta ameshakuja hapa. Hilo unalolizungumza wewe unaloliogopa au unalolizungumza mjumbe, tayari hata dokta alishalizungumza kwamba haiwezekani kumpeleka na hii harufu pale hospitali.
Hii sasa ni kesi mwanangu, kwa sababu mjumbe amesema inabidi alete barua kutoka kwa bwana afya.
Ila kwa kweli ukitaka kupata raha duniani, basi hebu fuatilia hii tamthilia inaitwa Laana ya Mama.
Wapendi mitandao, haina masharti yoyote. Unaangalia ukiwa na familia yako, ukiwa na baba, mama na watoto wako,
Mimi mwenyewe naangalia Laana ya Mama kama kawaida,
haina mauzui mabaya,
napata raha duniani, natoa stress.
nzuri sana.
Kwani nijidhuru moyoni, ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sio
Good Good Bongo Movie ni wasambazaji wa jumla na rejareja. Ndani ya 2025 ninakuletea ofa kabambe kama shabiki wa Kapipi OG Vevo kulitangaza duka la Good Good Bongo Movie linalopatikana jijini Dar es Salaam, Agrey na Rukoma. Nenda kajipatie nakala ya Laana ya Mama Season 1 kwa jumla na rejareja. Jipatie nakala original na pia usisahau kutufuatilia, na sisi tunasema tunakupenda.
mama. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama.